Hey, watu wa Arsenal, kwani siku hizi mnaogopa Chelsea mbaya bana? Watu wa Arsenal wanaogopa Chelsea wewe. Jana unajua, jana niliwaambia tu fixture ishatoka ati Arsenal itakuwa ikicheza na Chelsea tena. Jana nataka kujua akili ya watu wa Arsenal ikoaje. Hey, nikasikia tu hapa Chelsea itatupiga. Walai hatuwezi piga Chelsea tena. Haijalishi guys, haijalishi. Arsenal iko na uwezo wa kupiga Chelsea hata mara 10 kwa season moja. Mimi najua. Lakini Arsenal itakuwa inacheza against Southampton. FA fixture ishatoka. Arsenal itakuwa ikicheza against Southampton. Na niko sehemu za Mdembi, watu wa Busia Budalangi. Huku ndio mafuriko ilikuwa imejaa. Nalia Budalangi mafuriko. Ni huku sasa guys. Ni huku nimekuja kutembelea auntie yangu. Ni mbaya. Sasa guys, eh? Hii ni noma guys. Hii ni mwesheshe. Ni mbaya. Lakini sasa hapo mnajua tu tena Chelsea tena nini Arsenal tena inasonga mbele. Sasa Southampton ni nini? Surely Southampton kanyaga msolombo woza guys, ni mbaya. Tena Man City walipewa Liverpool. Na wamenyorosha Liverpool home and away, ama ninasikia nini sijaona vizuri. It's time for revenge. It's time for Liverpool to revenge. It is your turn, Liverpool, to show the world how revenge is sweet. I'm not against Manchester City, of course. I'm not supporting Liverpool, but what I know, Manchester City can't defeat Liverpool again. Can't do it. I know watu walisema, oh, walisema Man City can't beat or can't win against Newcastle, but hiyo ilikuwa ni blah blah tu. I knew, even my videos, I told people that Manchester City is going to win. But now remember, this is Liverpool. This is not Newcastle. Manchester City has married Newcastle for so long, but now this is not Newcastle again. This is Liverpool. This is a Liverpool. I know Liverpool. I know what Liverpool can do. I know what Liverpool can do. And remember, Manchester City is fixture isha iko nje na hiyo fixture yake ni mbaya. Real Madrid mara mbili, home and away. Uko na West Ham mwenye anaenda relegation. Uko na Crystal Palace. Uko hey, my God, my God. Uko na Arsenal mara mbili. Final ya Carabao uko naye bado, uko na Arsenal bado kwa Premier League. Uko na Chelsea unaenda Stamford Bridge. That's Manchester City. Mwendo nimeumaliza. Ni mbaya. Guys, ai.
Draw za FA. Manze ni kubaya, manze, ni kubaya. Ni kubaya sana side ya Liverpool na Man City. Hao watu wanaenda kupatana. Wanaenda kupatana. Okay, expectations za watu wengi wanasema Liverpool inaenda kupiga Man City kwa hii game. Lakini hatujui bado. Hatujui hiyo game itatoka aje. Mimi na kitu nasema any team can win hapo. Alafu naona kuna mswaki kingine Arsenal wamepewa Southampton, lakini mi kitu nasemanga usidharau timu yoyote. Ingawa hapo sidhani ka Southampton wako na uwezo ya kupiga Arsenal, ni sawa. Hiyo ni mswa, hiyo ni nyama yenye haina mifupa. Alafu naona Chelsea wako na Port Vale. Chelsea ni kama pia inaangukiwa, side fulani inaangukiwa. Chelsea ni kusonga tu, kusonga tu. Naona West Ham, Brentford na Leeds. Hao watapigana huko wenyewe. Kuna timu moja itakutana na nyingine huko. Wapambana huko wenyewe. So mi kitu naona Chelsea ina proceed. Chelsea ita proceed. Hapo pia naona Man City ikiproceed for sure. Mimi nitawaambia ukweli. Liverpool haitapiga Man City. Lakini natamani Liverpool ipige Man City. Man City ina concentrate kwa Carabao, ina concentrate kwa Premier League. Tunataka akili za Man City zikuwe huko, zitoke hapa kwa FA. Mimi natamani hivyo. Wakiconcentrate huko at least wanaweza pambana huko na Arsenal. Lakini huko wote huku natamani Liverpool wao concentrate kwa hii. Wapambane na hii. Wapambane na hii na Chelsea. Chelsea pia wapambane na hii. Ni kubaya manze, ni kubaya.
Draw za FA zilishatoka na ninaona Chelsea inacheza na Port Vale. Kama wanataka kutupea hii kikombe basi watupe tujiekee. Juu kama hawangetaka tucheze wangetupea timu ngumu. Saa Port Vale si hiyo tutapita nayo. Alafu sasa imagine kutoka Chelsea icheze na Aston Villa ikaitandika, imekuja ikacheza na Wrexham. Sasa kesho itacheza tena na PSG. Arsenal walimaliza kucheza na Brighton, wakaenda wakacheza na hii team Mansfield walikuwa wanacheza nayo FA. Leo wanacheza tena na Leverkusen.
Na kuna timu haijacheza. Unajua watu wa Man U saizi wako midterm. Saizi Man U iko midterm. Itacheza sasa tena Sunday wakicheza na Aston Villa. Na usishtuke sana ukiona wakipigwa na Aston Villa. Alafu after that wacheze games mbili. 20th of March waende long holiday. Hao watacheza after saa wiki sijui ngapi. Kama mwezi mzima. Saizi wako midterm, warudi wasome wiki mbili. Ni kusoma ama ni kucheza? Wacheze hizo wiki mbili, alafu waende long holiday. Ni mbaya. Watu wa Man U, hata nyinyi nunueni jezi mkienda long holiday mshine nazo kwa mtaa. Kwani ni nini? Si nyinyi ndo mlitolewa kwa vikombe zote. Sasa ngojeni mtaona Man City ikitoa Madrid. Madrid ikitolewa kwa hiyo Champions. Ifuate ndugu yake wafanane, waende trophyless hii season. Anyway, kila mtu na timu yake. Sahau kununua jezi kwa Azele Sports Style Hub, namba iko hapo kwa bio.
Halo, FA imetoka. Man City tumepewa Liverpool. Ati wao wanajidanganya vile tuliwapiga home and away, ati watakuja revenge. Hivyo ndo Newcastle walijidanganya. Ati wao watakuja ku revenge nini? Liverpool bado tutaipiga. Hata kama Arsenal inapewa tu fixture rahisi kila mahali. Champions League wakapewa Bayer Leverkusen. Juzi si tukucheza na Newcastle, Arsenal ikapewa sijui Mansfield, sasa imepewa Southampton. Arsenal inakula rahisi hii season. Wako finali ya Carabao. Lakini ni sawa. Sitapatana mundu kumundu. Hata Real Madrid. Real Madrid tunataka kuonyesha na Real Madrid tuko serious. Kila siku timu ni hii.
Finally quarter finals tumepewa Man City. Mimi nilikuwa natamani tupewe hii Arsenal. Hii Arsenal ndo tungepewa, but it's okay, tumepewa Man City on 6th of April. We are going to play against Manchester City. The last FA Cup between Manchester City and Liverpool. Actually we won. It was a 3-2. The Reds tulishinda hii. This season we are going to win against Man City against. Wawezi shinda, wametuchapa mara tatu ikifuatanisha. Lazima tukuje na revenge yenye walituchapa, tuwachape. Tunaona Chelsea hapo na Arsenal wamepewa timu ndogo ndogo. Anyway, tutajua venye watamenyana wao kwa wao, kila mtu ajue, kila mtu acheze game zake. Mimi kama fan wa Liverpool, I'm waiting for Manchester City very badly, and we as the Reds, we are very ready and we are not going to walk alone. We will win. We must win. And we will, we will, we will. Ni lazima tu win kitu. Anyway, Manchester United, mkicheza na sijui mnacheza na timu gani, but pia nyinyi I wish you all the best.
Yaani mimi nimengojea kwa simu nikingojea draw, nikakaa kwa simu nikakaa kwa simu mpaka saa 4, ati nangojea ati napewa sijui Port Vale. Hiyo ni timu ya wapi? Sijui Port Vale. Hiyo ni timu ya wapi? Mi nilikuwa nataka challenge, nilikuwa nataka challenge. Nipewe hii Arsenal, nijue kama naendelea ama natoka, ama nipewe hii Manchester City niipige venye nimeizoea. Because hamwezi nipea timu ndogo kama hii. Hii ni timu gani mnanipea? Hapana, sijapenda. Nilikuwa nataka challenge. Nilikuwa nataka challenge bwana. Anyway, mmesema mmetupea, hatukatai. Ile makosa hii timu itafanya ni kufika pale Stamford Bridge. Juu wanakuja huko. Makosa number 1 yenye watafanya ni kufika huko. Wacha tu waseme hawatafika. Wacha waseme hawatafika, tupewe yeye win. Because kama watafika, itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Anyway, ni sawa.
Oh. Give us a break. I get it. I understand. You don't want us to win. It couldn't be more obvious. But this is just taking it too far. Like, what do you mean you gave Chelsea Port Vale? Who even is that? And Arsenal, you give them Southampton. Are we a joke to you? And they called this man crazy, bro. They called Rodri crazy. As a matter of fact, they gaslit him and then fined him. But guess what? I see straight through your silly little game. And now, not only do we have to play Liverpool once again, but we can't even have Pep there.
Yes, you heard that right. Pep's got 6 yellow cards, so he's banned from the FA Cup quarter-final. No, but for real though, this season is becoming like David and the Goliath. Like, you're actually telling me we got Real Madrid twice in the Champions League. Then we've got Arsenal in the finals of the Carabao Cup. Then after that, we've got Liverpool in the quarter-finals of the FA Cup. Then we got Chelsea and then Arsenal again. We're gonna die. We might actually die.
Katika hii draw tuangazie game ngumu zaidi ambayo ni Manchester City versus Liverpool ambayo itakuwa Etihad. Hii draw FA Cup ya quarter final. Hii draw Man City ameweza kupewa game ngumu, lakini hatuwezi laumu watu waliopiga draw kwa sababu Joe Hart, the former goalkeeper wa Manchester City, ndio aliyezungusha viboli, ndio aliyefanya draw. So hawezi sema ati ilipangwa ikapangwa. Hii draw inamaanisha nini ya Man City? Kama kuna career ya Guardiola mahali ishawahi kuwa ngumu ni baadaye draw. Angalia ugumu wake ambao mahali unafikia, ambapo hakuna timu duniani yaweza toboa hizi game zote. Lazima utapigwa, utapigwa tu. Hata draw sio ni kupigwa na ama upige. Mambo ni mawili. Draw pia sio ndio ni matata. Akitoka international break Manchester City baada ya kwamba amecheza na Real Madrid away second leg hii ya round of 16, alafu atakuwa amepiga na Arsenal finali ya Carabao Cup tarehe 22, anaenda international break. Hiyo weekend itakuwa tarehe 29, hakuna games. Tunarudi tarehe 4. Watu kutoka international break wanarudi tarehe 4. Fixture ya kwanza kabisa Guardiola anakuja nayo ndani ya Etihad itakuwa ni Liverpool hiyo weekend, alafu anapiga wiki nzima zoezi, anakwenda zake Liverpool katika FA Cup quarter, alafu anapiga zoezi weekend, anaenda Stamford Bridge Premier League. Sawa, crucial tie hiyo. Alafu tu assume alitoa Real Madrid, so quarter finals first leg Bayern Munich wanakuja pale Jumatano au Jumanne ndani ya Etihad wanamvisit Man City. Fixture ya tatu itakuwa ni Bayern kama ametoa Real Madrid round of 16. Alafu fixture ya nne anakaribisha Arsenal ndani ya Etihad. Fixture ya nne anakaribisha Arsenal ndani ya Etihad. Fixture ya tano anaenda Allianz Arena kucheza na Bayern Munich second leg ya quarter final, iwapo atakuwa ameingia quarter final. Fixture ya kwanza FA Cup quarter final Liverpool ndani ya Anfield. Fixture ya pili Premier League Stamford Bridge versus Chelsea. Fixture ya tatu Bayern Munich first quarter final Champions League ndani ya Etihad Stadium, na fixture ya nne ni versus Arsenal ndani ya Etihad Stadium, Premier League hiyo title deciding match hiyo. Fixture tano ndani ya Allianz Arena quarter final second leg ambayo atakuwa anapiga Bayern Munich kumalizia hizo game tano. My friend, wewe ona Manchester City ashinda ngapi? Wewe ona Manchester City ashinda ngapi? Mimi labda kumhurumia nimpatie FA Cup ya Liverpool kwa sababu atakuwa ametoka international break ana morale, lakini the rest Chelsea anakukuta. Kila nikiangalia huku upande mwingine Arsenal anakukuta, Bayern anakukuta, tunapiga Guardiola tunampeleka nyumbani bila kikombe, tunamtoa kapa, inaitwa kapa. Kapa abebi kitu na mtaniambia.
7, Chelsea. Hey, 6 or 3, please. 6 or 3. 6 or 3, please. 6 or 3. Chelsea. Chelsea have been drawn, please. 6 or 3. 6 or 3.
They've got number 2.
Home to Port Vale.
Really? Chelsea, Port Vale.
It's a brilliant tie.
Brilliant
A great tie for
Are we dead ass?
Wonderful.
That's the most Tie.
Chelsea got Port Vale.
Brilliant.
Yeah,
League One Port Vale.
Not happy. Not happy.
We are.
Chelsea got Port Vale. Not happy. All right, please, who's next? Who we getting?
Number 1.
Southampton.
Number 1 is Southampton.
All right, Southampton first in the draw.
Away at Fulham.
If you're watching on TikTok, Peak Fight on Twitch, join up. Southampton is first team to be pulled out. Against who?
Number 5.
Arsenal! Arsenal! Yes! Yes! Another easy draw! Yes!
Right, who's
Another team not in the Premier League. Come on, Arsenal! I love it. Yes!
City, City. Number 3.
City, please. Liverpool. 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 Liverpool.
So Manchester
All right, Man City, please. Give Man City Liverpool. Give Man City Liverpool.
Who's getting it then? Who's getting it?
Come on. Man City, Liverpool, please. Man City, Liverpool.
Number 6.
Liverpool! Yeah! Yes! Man City!
Liverpool!
Manchester City versus Liverpool.
Yes!
So we've got still,
We will be there. We will be there. Man City have got Liverpool in the FA Cup quarterfinals. Yes! It actually might be rigged for the quadruple, you know. Alright, boys, this is how the draw is looking. Arsenal have gotten away with it again. Hey, well, at this point, but I love my team. I love the team. This is how the draw has been for the chat for the FA Cup. Southampton, Arsenal, Chelsea, Port Vale, Man City, Liverpool, West Ham or Brentford take on Leeds United. How's everyone feeling? How's everyone feeling? This is the full quarter-final draw in the FA Cup. If you're an Arsenal and Chelsea fan, you are over the moon. Southampton is taking on Arsenal. That is another team that Arsenal is facing that's not in the Premier League. Portsmouth, Wigan, Mansfield Town, and now Southampton is our route to the semi-finals. Every Arsenal fan time, oh, you gotta love it. What a time to be an Arsenal fan. Easy FA Cup, Carabao Cup, and now Champions League as well. What a time. Chelsea got drawn against Port Vale, which was on a League One side. Let's see what happens over there with Chelsea against Port Vale. Man City is taking on Liverpool. It had to be. Someone had to get a hard opponent, man. Someone had to. And guess who it has to be? Manchester City. Their difficult March to April is only getting harder by throwing in a Liverpool game in there. Did beat them last time in the Premier League. We'll see how that goes. And then West Ham or Brentford take on Leeds United. So realistically, Arsenal, you should make that semi-finals. We avoid Chelsea. Hey, we get Leeds. We get West Ham or Brentford or Leeds. That is going to be our route to the final, bro. That's insane. Arsenal, this way we're back. The FA Cup record holders are back and will win the competition. Everyone in the comments tab, oh, you gotta love it. Smash that like button and follow up if you're new. This is the full quarter-final draw for the FA Cup.
Kumbe hawataki Manchester City to win FA hii season. Hawataki tushinde. Anyway, draw ya FA Cup imefanywa leo and guess what? Manchester City will be facing Liverpool at Etihad Stadium in the quarterfinals. Na ukiangalia, by the way, Arsenal wamepewa Southampton away, Chelsea will be at home versus Port Vale, na pia leo kuna game West Ham versus Brentford. Mwenye atashinda anapatana na Leeds United. Ukiangalia hizo fixtures bana, Manchester City ni sisi tumepewa wagumu na tulikuwa tumetoka kupambana na Newcastle United. Right about now tena ni Liverpool. Surely. But anyways, hii season tumepiga Liverpool home and away, and I believe Manchester City, we will beat them also this time round, na tutaenda semifinals, wapende wasipende. Anyway, draw imefanywa, mambo iko hivyo. Manchester City tumeonewa, lakini iko tu sawa. Sijui our Joe Hart ni yeye ametupikia Liverpool. Joe Hart, surely umetuchagulia Liverpool, but iko tu sawa. We will deal with it. That is what we do. Anyway, on the other hand, Manchester United will be facing the television as they watch the FA Cup quarterfinals.
Story ni bambi. Eh? Ati sasa mnaanza kusema Manchester United iko midterm. Ati tumeenda half term. Na ninaona watu wako training. Hapana. Hiyo itubambi. Tusikose Champions League, tukose FA au sema tuko midterm. Tunaweza kwaje midterm? Sisi Manchester United train aje midterm? Wewe umeona football wasiokienda midterm. Si midterm inakuanga ya shule. Ah, mna overdo. Mna overdo hiyo story haibambi. Mimi nasikia kila mtu ananiambia ati oh, Manchester mko half term. Watu wanacheza Champions League, watu wanacheza FA, lakini nyinyi hamchezi, mko midterm. Midterm gani? Lakini anyway, hata muongee hivyo ni sawa. Lakini kuna siku yetu sasa tu bante. Kuna siku yetu ukiweza kuwa banta. Wewe win hiyo Champions League yako. Win FA. Lakini siku utatoka. Siku utatoka. Wewe.
Dramla, ni Man U ni nini? Ni Man U Primary School. I am so confused right now. The world is against Manchester United. This is so corrupt and rigged. Every team is playing today and on the weekend. Liverpool play Wolves today. You're telling me there's games on Saturday tomorrow? Arsenal, Chelsea, Al Nassr, Barcelona, Man City, Newcastle, even Messi plays. There's no Manchester United today, there's no Manchester United tomorrow, and there's no Manchester United on Sunday. You're telling me even Fulham, Southampton play, Sunderland play, Leeds United play. Even on Monday, West Ham and Brentford play. Where's Manchester United? Even on Tuesday, we don't play when Liverpool play, Tottenham play, Newcastle play. Even on Wednesday, we don't play with Chelsea, Arsenal, Man City playing. Even Messi playing again. Even on Thursday, we don't play with Aston Villa playing. Even Nottingham Forest play. Even midgets play before us.
You're telling me I have to wait 15th March for Manchester United to play football again? The world is really against the Manchester United.
Niko na swali manzee, nataka kuwauliza watu wa Manchester United wanacheza wapi? Juu hey, FA ndio hiyo tumecheza watu, tumemaliza teams kubwa kubwa, tumewin, ha? Lakini Manchester United hawaonekani. Ndio hiyo Champions League tunaenda kucheza, Man U wako yani man, alafu utaona wanarudi wanatoka draw, yani wako half term, ha? Lakini wakirudi wanatoka draw. Obviously watatoka draw ama wachapwe. Manchester United wakiwekwa kama sisi wenye tumezoea kucheza mpira kila wakati hawawezani, au lazima wapewe off ya 2 weeks ndo waingie kwa ground wakuje wacheze hapo waseme oh, venye hao ni wakali. Manchester United wanaweza cheza mpira wakifuatanisha, wacheze leo wacheze kesho, hawawezi bana. Naambia siku zote Manchester United ni timu ndogo. Umeona timu kubwa zinacheza, ziko FA zinacheza, ziko Champions League zinacheza, alafu kuna Manchester United eh, ni mbaya.
Halo, Yaani Man U mwezi mko na game mbili pekee. Game mbili. Zile matimu zingine ziko na game tano. Lakini haidhuru.
You know, the FA are sick and twisted bastards. All right, we got Port Vale in the quarterfinals. But look who we have at the semis. Look who we have. Lose, lose. I don't want to face them. We faced them 500 times this year. I've had enough of it. I've had enough of facing Arsenal every bloody week, man. Are you mad? Arsenal again. I'm having nightmares about these, man. I'm having nightmares. They're terrifying me. They're in my dreams every night. You know what's going to happen. We're going to win like 5 games in a row, and I'm going to get slapped up to Arsenal again. Again. Come on, man. Can we wait till next season? Couldn't you wait? Couldn't you wait? I hate playing these flipping haram ballers. They piss me off. Defensive FC, corner FC, flipping fall over FC. I can't wait. Raya, Raya again. I have to deal with that guy.
Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up. Come over, back it up, back it up.
My good love make you turn up.
Back it up, back it up.